Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni wiki ingine, ni Jumapili ingine nzuri ambayo Mungu ametupa kumsifu, kumtukuza. Neno la Mungu lasema sisi ndiyo kanisa, hata ukiwa kule nyumbani wewe ni kanisa. Tunakukaribisha wote ambao ni familia ya ECC na wote ambao wanasikia, tunawakaribisha kwa ajili ya ibada yetu na mahubiri yetu ya asubuhi ya leo. Hebu na tuombe. Baba wetu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kutupa wiki nzima tangu Jumapili tulipokuwa mahali hapa. Twakushukuru, twakuinua kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Utubariki tunaposikiza mahubiri yetu ya asubuhi ya leo. Achilia neema yako na mkono wako ukawa juu yetu. Asante kwa sababu natujali. Kamtumie mtumishi wako anapokuja kutuletea neno la asubuhi ya leo. Achilia uwepo wako na nguvu zako zikawa juu yake. Bwana, tubariki zote katika jina lake Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu tumeomba. Amen. Twawashukuru Mungu sana sababu tuna mtumishi wa Mungu ambao atatuletea neno la Mungu la asubuhi ya leo. Si mwingine ni Mchungaji Charles, aje atubariki kwa neno la asubuhi ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina furaha ya Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wokovu ambao ametupatia na kwamba tunaweza kumshukuru yeye kwa sababu ya Jumapili hii ya Sabato ambayo tuko mahali hapa. Ninataka kuleta neno la Mungu kwetu kutoka katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 28 hadi 30. Yohana 19 28 hadi 30. Neno la Mungu linasema hivi: Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongi iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopu, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kuhusu nguvu za msalaba. Neno la Mungu linatuambia mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Yohana ya kwamba Yesu Kristo wakati ambapo alikuwa amesulubiwa yuko msalabani, akijua ya kwamba yote yamekwisha, akawa na machungu na uchungu mahali pale kwa sababu ya kusulubiwa. Nyakati zile kusulubiwa kulikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika ili kumtesa mtu ambaye alikuwa anasimama ama anaenenda kinyume na serikali ya Kirumi. Na Yesu Kristo anazungumza maneno wakati ambapo anaelekea kukata roho, na anasema ya kwamba imekwisha. Maneno hayo ambayo Yesu Kristo alikuwa anayazungumza yalikuwa ni maneno ambayo ni ya imani. Ni ya imani kwa sababu kuna baadhi ya mambo ili wokovu wetu utimilike yalikuwa hayajafanyika. Jambo moja ni kwamba Yesu alikuwa hajakata roho bado. Yesu Kristo alikuwa hajazikwa bado. Yesu Kristo alikuwa hajafufuka bado. Lakini katika wakati ule anasema imekwisha, kwa sababu anazungumza maneno yaliyokuwa ya kinabii. Na kifo kwake Yesu hakikuwa ndio mwisho. Na ndio kwa sababu anazungumza na kusema ya kwamba imekwisha, kwamba si yeye ambaye amekwisha, bali ni kazi aliyokuja kuifanya ambayo imekwisha. Ningependa kutumia neno ambalo ni la Kigiriki ambalo lilitafsiriwa katika sehemu hiyo imekwisha, ili kuweza kuleta ujumbe ambao ningependa kuweza kushiriki nasi siku ya leo. Neno ambalo limetumika, limetafsiriwa kwamba imekwisha ni neno teleo katika lugha ya Kigiriki. Neno hilo lina maana kadhaa. Maana ya kwanza ya neno teleo ni kwamba ni kufanya jambo likamilike. Maana ya pili ni To bring something to an end, kufikisha jambo mwisho wake. Na maana ya tatu ni kutimiza. Nataka kusema maneno hayo kwa Kiingereza: to bring something to an end, to complete and to fulfill, kutimiza. Na kwa hivyo Yesu Kristo wakati ambapo anasema imekwisha, ana maana ya maneno, anatumia maana katika muktadha hiyo tatu, ya kwamba amefanya jambo lifike mwisho wake, amefanya jambo litimilike, na amefanya kutimiza aliyokuja kuyatenda. Neno hili teleo katika nyakati za Agano la Kale lilitumika kwa muktadha tofauti tofauti, lilitumika kwa njia tofauti tofauti katika maana hiyo ambayo nimekwisha kukuambia. Sehemu ya kwanza au jinsi ya kwanza ambayo neno hilo lilitumika ni wakati ambapo mtu, na katika nyakati hizo utakumbuka ya kwamba watu walikuwa na wafanyikazi, wajakazi. Mtu alipompatia mfanyikazi wake jukumu ama jambo aenende kutenda, alipofanya ile kazi ama ile jukumu na kukamilisha, aliporudi kwa bwana wake alisema neno hilo teleo, kwamba ile kazi ulionipatia imekamilika. Jinsi ya pili ambayo neno hilo lilitumika ni kwamba ni wakati ambapo mtu alikuwa ana ushuru wa kulipa. When somebody owed some tax, alipoenenda na kulipa ule ushuru kisha akarudi kwa bwana wake, au alipolipa ule ushuru, anapomaliza kulipa ule ushuru alipewa risiti, na kwenye ile risiti iliandikwa teleo, ya kwamba ile deni ambayo ilikuwepo imekwisha kulipwa. Jinsi ya tatu ambayo neno hilo lilivyotumika katika nyakati za Agano la Kale, lilitumika katika muktadha wa hekalu. Nyakati za Agano la Kale, mtu alipogundua ya kwamba amefanya dhambi, amemkosea Mungu, alikuja na dhabihu ya mwana kondoo na alipeleka yule mwana kondoo kwa kuhani, na yule kuhani ilimpasa kukagua yule mwana kondoo ili aangalie mambo kadhaa kwa yule mwana kondoo, ya kwamba hana mawaa, sehemu zote za mwili wa yule mwanakondoo ziko sawasawa. Maana ya pili, kitu cha pili ambacho kuhani alichoangalia ni kwamba yule mwanakondoo ana rangi moja. Na kwa hivyo yule mwanakondoo alipopelekwa na kupewa yule kuhani, kuhani alimwangalia, akaangalia rangi yake kwamba ni rangi moja, kwa sababu dhabihu ilistahili kuwa ya rangi moja. Akaangalia na kuona ya kwamba kila sehemu, kila kiungo cha yule kondoo au mwanakondoo kipo sawasawa. Kuhani alitangaza ya kwamba yule mwanakondoo amekamilika. Na kwa hivyo neno alilolitumia ni neno hilo teleo, ya kwamba anatimiza matakwa ya ile sadaka ama dhabihu aliyokuwa anatoa. Kwa Kiingereza tunaweza kusema that this sheep meets the standard. Anakutana ama anatimiza kiwango kinachohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Yesu Kristo anaposema imekwisha, anatumia muktadha huo au maana hizo za neno teleo ama imekwisha, ya kwamba amekamilisha kazi. Jambo la pili ni kwamba amelipa deni, na jambo la tatu ni kwamba kiwango kinachohitajika yeye anakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunapomwangalia Yesu Kristo, tunaweza kumwangalia kama vile katika Agano Jipya alivyokuwa akiangaliwa. Kuna watu ambao walimuona kama kiongozi mzuri, kuna watu ambao walimuona kama mwalimu mzuri, kuna watu waliomuona kama mleta mabadiliko, na kuna watu ambao walimuona kama mtu ambaye ni mzuri kwa sababu ya matendo ambayo aliyatenda, kwa sababu ya mambo ambayo aliwafanyia watu, na watu wakamuona kama mtu ambaye ni mzuri. Na haya yote ni mazuri na yanastahili kwa sababu Yesu anatimiza hayo yote. Lakini Yesu Kristo aliposema ya kwamba yamekwisha, hakusema hivyo kama mwalimu mzuri. He never said that as a good teacher. He never said that as a revolutionarist.
He never said it as a leader, lakini alisema hivyo kama Mwokozi. Alikuja kwa sababu ya kukomboa ulimwengu. Na kama tunaweza kumuona na kumtambua Yesu kama mwalimu mzuri, tunaweza kumuona Yesu kama kiongozi mzuri, tunaweza kumuona Yesu kama mwana mapinduzi, tunaweza kumuona Yesu kama mtu mzuri. Haya yote ni mazuri na yanapendeza, lakini tutakuwa tumekosa lengo lililomfanya Yesu kuja katika ulimwengu, kwa sababu yeye mwenyewe alizungumza na akasema ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele tele, na chochote ambacho kilihitajika ili wewe mtu wa Mungu uwe na uzima na uwe nao teletele, Yesu aligharamia. Chochote ambacho ulihitaji ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele, alikigharamikia pale msalabani. Na kwa hivyo tunapomtazama Yesu pale msalabani, anaposema ya kwamba imekwisha, ni kwamba chochote kile ambacho alikuja kutimiza anakitimiza pale msalabani. Paulo anaandika na anasema ya kwamba kama Kristo asingekufa na kufufuka, imani yetu ingelikuwa ni bure. Na kwa hivyo leo tunaweza kujivunia wokovu, tunaweza kujivunia imani tuliyo nayo kwa sababu ya kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani. Kilele cha kazi ambayo Yesu alikuja kufanya kilikuwa ni wakati alipokuwa pale msalabani. Na kwa hivyo anaposema ya kwamba imekwisha, Yesu Kristo anazungumza kama Mwokozi ambaye amekuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele tele. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kupigwa kwake tumepona. Na inaposema ya kwamba katika kupigwa kwake tumepona, haimaanishi tu kupona katika maradhi, lakini pia ni kupona katika hali zote za kimaisha zinazotukabili, kupona katika hali zote za kiulimwengu zinazotusumbua. Na kwa hivyo Yesu Kristo anaposulubiwa pale msalabani na kusema ya kwamba imekwisha, anamaanisha ya kwamba tumepokea kile alichokuja ili tuweze kukipokea. Pengine nirudi nyuma kidogo niseme hivi. Katika nyakati za Yesu, mtu yeyote ambaye alikuwa anasulubiwa, alikuwa anasulubiwa ili serikali ya nyakati hizo, na kwa muktadha wa Yesu, serikali ya Kirumi iweze kusema jambo kwa watu. Na ilikuwa inatangaza hivi ya kwamba mtu yeyote mwenye tabia kama ya huyu tuliyemsulubisha, haya ndiyo yatakayompata. Lakini kwake Yesu ikawa ni jambo la kuleta wokovu kwa ulimwengu, ikawa ni jambo la kulipa deni la ulimwengu. Deni tulilokuwa nalo la dhambi, Yesu Kristo alikamilisha. Ikawa ni jambo la kutimiza mapenzi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipofikishwa mbele za Pilato, Pilato alimuuliza maswali mawili matatu, lakini ningependa kuguzia mawili tu. Moja kati ya maswali ambayo Pilato alimuuliza Yesu, alimuuliza, je, wewe u mfalme? Na Yesu akamwambia, umesema wewe. Swali la pili ambalo Pilato alimuuliza ya kwamba, je, unajua kwamba mimi ndio nina uwezo wa kukusulubisha, wa kupeana amri usulubishwe, ama ya kukuweka huru? Yesu Kristo alimwambia, na nataka kuparaphrase, ya kwamba wewe huna nguvu kuliko mimi. I'm paraphrasing. Kwamba ninaweza kuita jeshi la mbinguni na liweze kunikomboa. Lakini Yesu alikuwa anamwambia hivi ya kwamba nilikuja ili mapenzi ya Mungu yatimie, ili niweze kusulubiwa niziondoe dhambi za ulimwengu. Nilikuja ili niweze kusulubiwa nikaweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Nilikuja kama dhabihu ili ulimwengu ukombolewe. Na kusulubiwa kwake Yesu hakukumpata kama jambo la ghafla.
Ukisoma katika Yohana sura ya 3 utakuta ya kwamba yeye anazungumza na anasema kama vile ile nyoka ya shaba ilivyoinuliwa, mwana wa Adamu hana budi ila kuinuliwa na kusulubiwa. Kwa hivyo Yesu alijua machungu ya msalaba, kwa sababu hakuwa wa kwanza. Alikuwa akipita na kuona waliosulubiwa na jinsi ambavyo wanateseka. Na Wayahudi walikuwa wakimsulubisha mtu kwa jinsi ambayo atakufa kifo cha pole pole, kifo cha uchungu. Yesu alijua ya kwamba kifo cha msalaba ni kifo cha aibu, ni kifo cha uchungu, ni kifo cha polepole. Lakini alichagua kufa msalabani kwa ajili yetu, na alichagua kufa msalabani ili atimize mambo matatu ambayo nataka kumalizia nayo, ili aweze kumaliza kazi aliyokuja kuifanya. Kazi ya ukombozi wa mwanadamu haingelikuwa imekamilika kama Yesu asingekufa msalabani. Jambo la pili, mwanadamu alipoumbwa na Mungu alitenda dhambi na ikawa ni mdeni wa Mungu. Yesu Kristo alipokuja, alikuja ili aweze kulipa dhambi ambayo ama kulipa gharama ya wokovu wa mwanadamu. Na Yesu pia alipokuja, alikuja kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mkamilifu, aliyekuwa kondoo asiye na mawaa, kondoo ambaye amekamilika kama dhabihu inayokubalika mbele za Mungu. Na kwa hivyo anapoenenda pale msalabani, alienda ili sisi, mimi na wewe, tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Alienda msalabani kwa kuchagua kwake. Alikuwa na uwezo wa kuita jeshi la mbinguni liweze kumkomboa, lakini alichagua kuenenda msalabani ili mimi na wewe tukaweze kupatikana. Msalaba wa Yesu unagawanya ulimwengu mara mbili. Neno la Mungu linasema ya kwamba injili ya msalaba ni upumbavu kwa wao wanaoangamia, na ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msalaba wa Yesu unagawanya ulimwengu kuwili. Kuna wale ambao wanaangamia, kuna wale ambao wanatambua Kristo kama mwana wa Mungu na kwamba alikufa na kufufuka. Hao ndio ambao Biblia inasema ya kwamba ni kwao ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Watu wengi wanakubaliana na kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni na akafa, lakini wengi hawakubali nguvu zilizo katika kufufuka kwake, nguvu zilizo katika kusulubiwa kwake. Biblia inasema ya kwamba yeye alikuja ili sisi tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Asubuhi ya leo nataka kutangaza, hata wakati kama huu ambapo ulimwengu mzima umekumbwa na hali ya magonjwa ambaye hayana tiba, ya kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Wakati huu ambapo tuna mazito magumu, wakati ambapo hatujui twende wapi, wakati watu wengi wamefutwa kazi. Nilikuwa nasikiza vyombo vya habari na wanasema Marekani watu milioni 10 wamefutwa kazi. Wakati huu ambao ni mgumu, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Kwa hivyo nimekuja kukutangazia siku ya leo ya kwamba tuna uzima katika Kristo. Yeye anaweza kukutana na hali zetu, anaweza kukutana na matatizo yetu, anaweza kukutana na mambo yanayotusumbua na akayaleta katika kuyatimiliza, akayaleta katika kuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Mimi na wewe tunapoyainua macho yetu kwa Yesu, kama wana wa Israeli walivyofanya walipokuwa wakiumwa na nyoka kule jangwani, waliyainua macho yao kwa nyoka wa shaba. Tutakapoyainua macho yetu kwa Yesu na kazi aliyoifanya pale msalabani, tutapokea baraka za Mungu. Tutapokea kile ambacho Mungu ametuahidia, na Mungu ametuahidia uzima. Hata wakati ambapo tuna shida, tuna matatizo, tuna mambo ambayo yanatusonga, tunaweza kuwa na uzima kwa sababu Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Na ule uzima tunaupokea kwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi aliyekufa msalabani kwa ajili yangu. Na tunapotazama kwamba alikufa kwa ajili yangu bali si kwa ajili yetu, tunaweza kukimbia kwake Na kumpokea kama Bwana na Mwokozi. Asubuhi ya leo nataka kukukaribisha katika uwepo wa Mungu. Nataka kukukaribisha katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hapo ndipo penye uzima, uzima teletele. Nikimalizia, ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Ng'ang'a ili aweze kutuombea na kutangaza baraka za Mungu katika maisha yetu, kutangaza uwepo wa Mungu pamoja nasi na kutangaza nguvu za Mungu ambazo zinaletwa na kusulubiwa kwake Yesu msalabani. Karibu.
Asante kwa neno hilo la Mungu ambao ni nguvu za Mungu ziletayo wokovu, kwa sababu injili ni nguvu za Mungu ziletaye injili, I mean ziletaye wokovu. Yesu Kristo akiwa dhabihu alilete ukombozi kwa kila mtu ambao atakayemwamini. Na hivyo tunashukuru Mungu kwa neno hilo la msalaba, ambao kuna nguvu katika msalaba, kuna uweza katika msalaba. Ni pale tunapokea msamaha wa dhambi. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, na nataka tuombe pamoja tukiweka wiki hii mikononi mwa Mungu. Na kabla sijaomba, ningependa kusema wale ambao ni memba wa SACCO ya Kenya Assemblies of God, tafadhali waweza tuma pesa zako kupitia paybill yetu ambao ni 946852. Account utaweka jina lako na utatuma, na uweke namba yako ya membership, then utatuma kule Nairobi direct na itapokelewa pale. Pamoja na hayo, tuna paybill ya kanisa. Kama unapenda kutoa fungu lako la kumi, sadaka yako, unaweza tuma katika namba hii. Utaweka 222118, 222118. Utaandika KAG ECC kama imeshikana hash, and then utaandika ni unatoa fungu la kumi au sadaka ya upendo. Bwana akubariki unapofanya hivyo. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Mungu wa mbinguni, tunajua kwamba neno lako linakuja kutuponya mioyo. Bwana, naombea wale wote ambao wanatusikia, wanatuangalia. Mungu wetu, kaachilia neema na mkono wako ukawa juu yao. Baba, ninawaombea baraka zako, naomba kwa ajili ya mioyo yao. Najua kwamba wakati huu ni mgumu, wengine wameacha kazi zao, wengine wamekuwa wafanyabiashara, na Mungu wetu wa mbinguni, tunajua kwamba bila kufanya kazi wengine hawana mapato. Baba, provide. Hebu kusiwe na hata mmoja atakaye lala njaa, na waombea neema ya kutosha. Mungu, kawalisha watu wako kama vile ulifanya pale jangwani, fanya hivyo na hata wakati huu. Tuombea wote ambao pia ni wagonjwa, hasa wale ndugu zetu wamegonjeka ugonjwa huu wa COVID-19. Baba wetu wa mbinguni, achilia neema ya uponyaji. Bwana, jitukuze katika jamhuri yetu ya Kenya, onyesha upendo wako kwa ajili wewe ni Mungu wetu. Tuombee na hata Amerikani, mahala ambapo kuna maafa mengi. Bwana wetu wa mbinguni, tuna ndugu zetu, tuna dada zetu ambao wako mahali pale. Mungu wetu wa mbinguni, kawalinda. Brazil na kwingine mahala ambapo kuna maafa mengi. Baba wetu, onekana, e Baba wetu, jitukuze katika kila sehemu, na ili Jehova Mungu dunia yote ikajua kuna Mungu atendaye makubwa. Bwana, wiki nzima utulinde, utuinue, utuhifadhi. Na Bwana Yesu, tuepushe na kupata maradhi haya, tuepushe na nguvu za magonjwa haya, na ili Jehova Mungu tukazidi kukuona. Utubariki zote hata tutakapokutana tena. Jehova Mungu, kama hii ugonjwa utarudi nyuma na turejee kukutana na kusifu jina lako, tutakuinua na hata kulitukuza jina lako. Bariki waamini wote, na ni katika jina lake Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu Tumeomba na kuamini. Shalom, Mungu awabariki.